Mwaka huu
Hiyo nyimbo bana aliimba Captain Tundaman. Mwaka jana hiyo. Aliimba bonge moja la nyimbo ambayo mwaka huu kidogo inabidi iwe na mwendelezo.
Na alitoa nyingi.
Aliimba ile nyimbo inaitwa mwaka huu tunataka heshima. Wanaitikia ubaya ubwela. Mwaka huu tunataka ubaya ubwela. Sasa mwaka huu inaongezeka sasa. Akishaimba ile mwaka huu tunataka heshima, watu wanaitikia ubaya ubwela. Mwaka huu tuambii kitu, watu wanaitikia ubaya ubwela. Tunda anaendelea sasa. Hiyo version mpya. Mwaka huu tunataka bilioni zetu, ubaya ubwela. Mwaka huu uwekezaji feki, ubaya ubwela. Tunda sasa hiyo ni version mpya. Itatoka mwaka huu, msiwe na haraka.
Wanazitaka bilioni zao.
Watu wanataka bilioni. Yaani ukiwa mtaalamu wa mathematics, ukawa umespecialize kwenye BODMAS, ukawa umeingia ndani kwenye kujua zile funga semi na fungua semi, ukasikiliza vizuri mahojiano ya jana, utagundua hapa kinachotafutwa ni mlango wa kutokea. Na huo mlango ni mlango wa kudaiana. Kwamba nyie mkiulizia bilioni hizi, kuna bilioni hizi pia nazitaka. Kwa hiyo si ambao kitaalamu ukizama ndani vizuri utagundua mlango wa kutoka umeshaanza kufunguliwa.
Na nilizitoa. Tafuta kichochoro.
Kila mtu anataka tugawane sasa. Na sisi ndo furaha yetu.
Mgao.
Nilishaye kutamka siku moja kwamba kama kina kitu Yanga kinatupa raha, sio sisi kushinda. Sisi Yanga ikishindaga tunapata raha ndio, lakini sio sana. Lakini raha ya Yanga ni kuwaona Simba hawaelewani. Yaani Simba wanataharuki. Huyu anamkimbiza huyu, huyu anamkimbiza huyu. Hapo sisi ndo tunasikia raha. Yaani yale masononeko, masimango, kukosa kosa tu furaha, pale ndo raha ya Yanga inakuwa kubwa kuliko hata pointi 3. Sisi tumechukua makombe 5, si ndio?
Yeah.
Lakini nawaapia hatujafurahi kama wanavyofurahi sasa hivi tunavyoangalia hizi press conference wanazofanya.
Haikuwa press lakini aliamua tu tajiri mwenyewe kuingia live.
Zile zilizotangulia zile za siku ile zile za mara ataka nifanye maandamano, mara sijui natoa siku 3, mara sijui nifungiwe, mtu akatuma message kwenye press, nitakufungia wewe, wewe nifungie tu, mara huyu, oh, unajua bana, tumeshagongwa sana na Yanga, wanatugonga nje ndani. Yaani sasa hiyo ndio raha ya Yanga.
Wanasema hadharani.
Mara inaisha hiyo, vijana wanaibuka wazee sasa. Wewe sio mwanachama tukutambui. Yaani sasa hiyo, yani hapo ndo Yanga tunapata raha kuliko hata ubingwa tuliochukua.
Kuna wengine wanasema mnawatumia.
Hii hali ya sasa hivi tumtumie nani sisi?
Mnawatumia na wanajifanya viongozi
Hapana ndugu yangu.
mlango wa nyuma, sio
wamewajua.
Ndo raha yenyewe
wanasimba
Nyie wasiri
sasa hiyo. Yaani hiyo ndo raha yenyewe hiyo, ama pale kwenye uongozi wetu sio kuna Yanga wanawatumia watu, ndo sisi raha inazidi kukolea. Yaani sasa hivi tuna raha kweli kweli, alhamdulillah. Yaani waendelee.
lakini wanasema huu ndio msimu wa mwisho.
Kwa nini?
wa mateso
Mwaka huu tunataka heshima, watu ubaya ubwela.
kwamba ukubali au
Mwaka huu tunataka bilioni zetu ubaya. Yaani sasa ndo imeshoka version mpya. Yaani unajua miaka hii minne hii ndo palikuwa panafuka. Huu wa 5 ndo moto umetoka sasa.
we kama ni tanuli sasa ndo tayari
Hadi raha ndo tayari, yani hadi raha. Nasikia raha kweli kweli, yani nasikia raha sana.
Lakini tajiri ameamua kutoka hadharani ili kuweka hali sawa sawa.
Uzuri ni kwamba juzi litangulia andiko refu.
Ameeleza
Umeelewa? Andiko refu.
na kuwatuliza wanasimba
Watu hawajatulia. Unajua sasa wameshazoea kuwafanya hawa wanachama wao, yani kama wewe unawatuliza wanatuliaga. Sasa makao kidogo kama kuna pigwa andiko refu, wakamrudishia taarifa, bwana tajiri, watu hawajatulia. Kama vipi njoo uongee.
wamechoka.
Kwa simuona hii ikafanya na maongezi, bado itakuja media tour.
Kila media
Atapita kwenye kila media, anza akatuma vijana wake. Kila media atapita. Baada ya hapo sasa wataanza kualika watu kutoka nje kama kina Manzoki. Watakuja tena kwenye mkutano tena kujaribu kutua watu watulie. Na niwaambie ndugu zetu watani zetu hawa, msitulie. Mkitulia ndio kwenye kupigwa hapo. Msitulie. Yaani moto endeleeni kuwasha.
nyie hamtaki amani kuiona.
Yaani wanatakiwa wawashe moto mpaka wamjue mtu ambaye Yanga tunamtuma mule ndani.
Yupo lakini
Yupo, sasa mnasema yupo? Wanatakiwa wawashe moto mpaka wamjue. Uzuri mimi ninachowapendea sasa hivi hawa ndugu zetu wameshaanza kushtuka yani. Je, zamani ilikuwa timu ikishinda ya fulani, ikifungwa ya fulani. Safari wamekataa. Safari kila mtu anaitwa katikati, na wewe njoo tuambie, na wewe ulisajili fulani njoo useme. Kwa sababu mwaka jana walisajili wachezaji 14.
kila mtu anaitwa
Mwaka jana wachezaji na wakasema wanajenga timu. Mwaka huu mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizokuwa nazo washakata watoto 15.
ambao shapewa thank you.
Maana yake Daraja lishabomoka. Yaani walijenga limebomoka, ujenzi unaanza upya.
Ujenzi umefeli.
Na uzuri mwaka huu kama mwaka jana. Mwaka jana sisi tulishiriki pia kwenye kubomoa daraja lao. Na mwaka huu pia tumeshiriki tena kulibomoa daraja lao. Alhamdulillah.
Sawa, lakini mwenyekiti tunaona wao
Hujaelewa eh?
Nimeelewa.
mwenyekiti, tunaona wao tayari licha ya kufeli ujenzi wao kama ambavyo unasema, wameshaanza kutoa yale mapungufu ambayo wanasema aliwafelisha wachezaji ambao wanaachana nao. Yanga tunaona bado, au mnangoja wamalize wao heka zao?
No, sisi niliwaeleza, sisi tunafanya analysis ya ndani sana. Hatutaki kurupua kwenye hili jambo. Ripoti ya mwalimu itatuelekeza kwa sababu timu tuliyokuwa nayo imechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Technically timu hii ikichukua ubingwa mara 4 mfululizo kuna kilele tunakuwa tumefika. Kwa hiyo ili uendelee kuwa bora zaidi lazima ufanye analysis ya ndani zaidi. Uchimbe, uangalie nini mahitaji ya timu unayohitaji kwa msimu unaofuatia. Ukague vizuri, uangalie ni kitu gani unakihitaji kukipunguza na kitu gani unahitaji kukiongeza. Kwa hiyo ndio maana hatujakurupuka kwenye tathmini zetu. Tunaamini tutafanya tathmini nzuri, tathmini ya kina, na tutapokuja kutangaza watu ambao tunaachana nao ni watu ambao mtakuja kugundua kwamba Yanga kweli waliketi chini. Yatakuja majina ya kushtua kidogo. Yatakuja majina ya kushtua ambayo
Ambayo hayajategemewa.
Tofauti na haya ambayo hayataki.
hamjayategemea kabisa. Serious nawaambia. Yatakuja majina ya kushtua ambayo hamkuyategemea, na hiyo ni kutokana na analysis ambayo inafanyika for the interest ya club, kwa ajili ya interest ya taasisi, kwamba tumefika hapa, tumefanya tathmini yetu, malengo ya msimu ujao ni yapi, watu gani ni sahihi wa kwenda nao. Kwa hiyo analysis benchi la ufundi inaifanya usiku na mchana. Wakishatukabidhi tutakuja kuambia. Mimi binafsi nishaona baadhi ya majina ambayo nimeambiwa sasa haya unaweza ukaanza kushiriki kuandaa namna gani pengine. Na sisi uzuri kwenye player ambao unaagana nao.
Kuandaa nini? Yani namna kuwatambulisha? Ah, okay.
Sisi kwenye kuaga sasa hivi hatufanyi kama film uliona mwaka jana. Sisi sasa hivi hamtaona tukipost sio thank you thank you. Tutatoa taarifa moja kwenye application yetu, na kama kuna utaratibu mwingine wa kuaga wachezaji tutautangaza, lakini sio mtindo wa kuchapisha ma thank you. Shwa shwa shwa, huo ushapitwa na hujajaza account tu, ushapita na wakati huo.
Kujaza akaunti.
Sisi tuna namna yetu Yanga ambayo tutafanya mwaka jana ambao tutaaga wachezaji wetu. Ila mjiandae. Mjiandae, kuna kushtuka, kuna majina kidogo kwa mujibu wa ripoti.
Kushtuka.
Kocha tayari.
Eh?
Kocha yupo tayari Tanzania.
Kishashuka.
Nikiwaambia hamniamini, kocha yupo tayari na ndio maana anafanya tathmini.
Ndio yule.
Yes, sasa hivi kwa mfano pale Avic Town tunaanza ukarabati mkubwa wa pitch yetu kwa ajili ya eneo la kuchezea liwe vizuri. Maana yake hiyo ni kutokana na ripoti pia ya mwalimu kwamba nataka aina hii ya pitch kwa ajili ya kuchezea. Nishawaambia engineer muda sio mfupi, sasa ndio na sisi nikaziongea hapa. Ujenzi wa uwanja wa Yanga unaanza muda sio mfupi kabisa, nawaambia as soon as possible.
Jangwani pale.
Hii tena hii sasa engineer hawezi kudanganya.
Kumbe alivyoongea siku ile ilikuwa serious.
Engineer hawezi kudanganya. Tayari yani pale Kaunda inakwenda sambamba. Sasa hivi kama mpata bahati mkipita Avic kule mtaona maandalizi yameanza, lakini pia maandalizi kwa ajili ya pale Kaunda kuwa na uwanja wa Yanga pia sasa na yeye anakuja kuanza. Maana yake ni kwamba tumeketi chini, tumepitia ripoti ya mwalimu, maeneo yote ya kiufundi ambayo atakayofanya kazi anafanywa kazi. Kwa hiyo mjiandae, muda sio mrefu. Plan tuliokuwa nayo ni wape tu hii, msije mkaona vipi. Kuanzia tarehe 20 inshallah ya mwezi huu wa 7.
Ya mwezi
Sio thank you tutakapoanza, ndipo tutakapotoa taarifa ya wachezaji ambao tunaachana nao.
mnaachana nao.
Baada ya hapo tutatoa taarifa ya wachezaji ambao tumeongezea mkataba. Baada ya hapo tutatoa maingizo mapya ambayo tumeingiza kwenye timu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 20 inshallah ndio taarifa za Young Africa zitaanza sasa kutoka.
Mwenyekiti, msimu wa jana zilivuma taarifa kwamba mlifanyiwa wizi airport na tukamuona Fabrice Luamba Ngoma namba 6 ambayo ilitrendi sana misimu iliyopita. Na msimu huu tunasikia kuna wizi na nyinyi mmeufanya, kuna mtu wamemshindwa.
Amna, wewe ukiona Yanga umeongea hizo story, ujue tunawajaza. Yanga tushavuka hizo level za sijui kuibiana ibiana. Ukiona Yanga, sisi mara nyingi ujue tunawaangaliaga wa jamaa. Ujue sisi tushapima uwezo wao. Uwezo wao ni mdogo sana kwenye football.